Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Sakaja aache kutumia Gaucho kumobilize vijana wakipiga PK Nairobi. Sio ni ukweli? Yeah. Tunaambia Sakaja angoje kaunti yake afanye kazi vizuri, wamrudishe huko 2027. Si kumobilize vijana na Gaucho wapige PK wetu huko Nairobi. Na nasema hivi, kama Wajaluo wanataka vita na Waluhya, wakuje mundu kumundu. Kwanza mimi ndo nataka Gaucho. Gaucho mimi namtaka. Nataka kukutana na Gaucho mundu kumundu.
Tuletee huyo.
Tungoje Gaucho akuja atueleze kwa nini walimobilize watu kupiga MP wetu. Huyo ni member of parliament. Mbona mtu raia kuja apige MP wetu? Anampiga na jerrycan kwa mdomo, nonsense. Watu wajinga. Alafu serikali ya kwetu ya saa hii haifanyi kazi. PK anaambia Raila achane na Ruto, Raila naye anapanga vijana. Hiyo ni ujinga. Raila ameenda handshake na kura zangu ngapi? Mbili. Kura zenye nimepiga, nimepigia Raila kura mbili. Ameenda nazo handshake. Ni mtu mjinga.
Salasya siku zote. Siku zote Salasya. Zote. Dandora Salasya siku zote.
Unajua kizungu kiko mbali, unaenda karibu kushika.
Si tuko fiti. Si tunadai Mwesh. Hivyo venye walikuvuruga, sisi kama vijana hapa hivi Dandora hatukusikia fiti.
Kabisa.
Na tunadai aje? Na tunadai hiyo game ya Gor Mahia. Kuja lazima atakuingiza. Naingia na wewe.
Kabisa.
Hivyo hivyo.
Jeshi ya wapi?
Hivyo hivyo.
Jeshi ya wapi?
Jeshi ni ya Dandora.
Tako.
Jeshi ni ya Dandora. Hivyo hivyo. Na tuko nyuma yako. Hivyo hivyo.
Kama hiyo game ya Gor.
Kamu.
Mwambie.
Wape kuja.
Kambo si, Tupate Uingize huko ndani
Ukamu. kwa pamoja. kwanza. Siku zote. Hivyo hivyo.
Ndio.
Sisi wakaaji wa Kangemi hatujafurahia vile mheshimiwa wetu alifanyiwa jana. Kama sisi Waluhya wakaaji wa Kangemi hatujafurahia. Hatujafurahia kabisa.
Kitendo ya jana yenye walisema hivyo.
Sisi wakaaji wa Kangemi hatujafurahia kisanga kufanyika Nyayo Stadium jana. Hatujafurahia kabisa.
Shortly, yenye walifanyia mheshimiwa ni madharau. Kama wakaaji wa Kangemi tumekasirika kabisa. Ni hivyo.
Na kiongozi aheshimiwe.
Kabisa.
Mama Ria, Mama Tibi. Sisi kama wamama wa Mukuru kwa Njenga hatujafurahishwa na kitendo kilitokea juzi.
Yes.
PK Salasya, tuko na wewe sambamba. Na hii mechi inakuja ya AFC na hiyo Gor Mahia, tuko na wewe sambamba kama wamama.
Gor Mahia.
Ladies and gentlemen, I want to start by first of all thanking Kenyans for standing with me. That on my Facebook account, the moment I just put up to know, Kenyans were so much eager to know what I'm going through, how am I going. And within a short period of time, the video that I posted, it got up 1 million, 1.5 million, just few minutes, a few hours. That means that Kenyans loves me, and everywhere on X, it was about the trend, Salasya, and everywhere. On Instagram, it's about Salasya. Facebook, everywhere, TikTok is about Salasya and everything. First of all, I want to thank Kenyans for standing with me in solidarity, for showing love. And as they say, Kenyans, they watch, they listen, and they judge. And they judge. And what happened yesterday, it was a planned thing. It was a planned game. I remember I was the one who told the people to come to Nyayo. I made a statement, even before any leader made a statement, that on Sunday, that let us all be there.
They took advantage because they knew I would definitely come, because I'm not a coward at all, at all. And yesterday, because I know football, it's a game that brings people together, whereby people with different ideologies, we put aside and we come as a nation called Kenya. And that is why I didn't come there with anyone. I didn't come with my bodyguard. I didn't arm myself. I was helpless. I was like with just a friend who just came with me along, tagged me along. And when I entered, it is something that was planned. And there is a person, they started warning me at the gate. Then when I went, they started like, there is one guy who was following me everywhere I go. I went up to the VIP, he's following me. He's following me. And even when you check that video, it was just like about 10 guys or so. And they can be known, because if it is something that was organic or not planned or natural, somebody will insult you there. He leaves you. Maybe you meet with other people, they insult you, but they are moving. But you'll see like the guy with, there's another guy even who has bragged on TikTok, wherever. And I saw him was there. And even there was another one, number 7, Chokora Msafi, I don't know, somebody of the sort. And you see, you could mark this guy. He went with me from all the way up to the time I was kicked out by them. The good thing is that I was having options. And the option that I was having was very deadly. Maybe we could be telling other stories today. Number one, I could have decided to go it because of my life. I could have decided to go, and even that game could have been postponed. I could have gone even to the pitch and go and sit in the middle of the pitch. It was one option, by the way, I was having. And another option was very deadly. And if that one, maybe those guys, they start mob justice, because we also have other fans. It will have caused stampede. People could, and I thank God that I went alone. I didn't go with my bodyguards. I didn't arm myself, because that place could have burned. We could be talking, that was a disaster. Could have been a disaster as we speak right now. Could have been a disaster. Because
Mtu ambaye ni mabudu asiingie hapa. Tunalala nawe, naamka nawe, natembea nawe.